Jean Charles Ahoua.
Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Dakika ya 26 imeipa timu ya Simba kuweza kupata goli la kuongoza ambalo wamepata kwa njia ya penalti. So Simba imetoka katika kipindi cha kwanza ikiwa inaongoza goli moja, ni limefungwa na Ahoua. So jamaa amepiga penalti nzuri sana ambayo imeifanya Simba iweze kuongoza kipindi cha kwanza kabisa. So tutegemee makubwa sana mpaka kipindi cha pili kitakavyomalizika, huenda Simba wakaibuka washindi dhidi ya Bravos kutoka pale Angola. So tutegemee mambo makubwa sana kwa sababu mpira unaopigwa hapa naona ni amazing kabisa, na Simba wanafanya kila jitihada kufanya ili waweze kushinda hii mechi ambayo itawafanya wao waweze kuongoza kundi. So mechi imekuwa ni hoti kweli kweli, lakini mashabiki wa Simba wameweza kujitokeza kwa ajili ya kusapoti timu yao pendwa kabisa hapa nchini Tanzania. Mechi bado ni ngumu na kipindi cha kwanza kimekuwa kina advantage kubwa kwa timu ya Simba kwa kuweza kuongoza kwa goli moja ambalo wamepata kwa njia ya penati. So tegemee kuona Simba wanaweza kaibuka washindi katika mechi hii ya leo dhidi ya Bravos FC. Na mimi ni D wa KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kujiunga katika chaneli yetu ya KOA TV. Pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section, na pia unaweza ukalike video hii na kusambaza video hii. Pia unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii kama KOA TV underscore. Hapo utakuwa umetupata kisawasawa kabisa kwenye mitandao yote ya kijamii, I mean TikTok, Facebook pamoja na Instagram. Tukutane next time. Ciao.